Asante sana Alpha Wawa kutoka katika studio zetu jijini Dar es Salaam. Hapa Masasi na maeneo mengine hadi kijijini huko Lupaso, hali bado ni ile ile ya huzuni, lakini vile vile watu bado wakiendelea kusubiri kupokea mwili wa Benjamin William Mkapa. Hata hivyo, jioni ya leo mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa alifika katika eneo hilo ili kuweza kujionea maandalizi pamoja na kuzungumza na washauri wake wa karibu akiwemo mkuu wa wilaya ya Masasi. Na hapa niko na mkuu wa mkoa wa Mtwara kuweza kufahamu zaidi kilichojiri pamoja na maandalizi katika kijiji cha Lupaso. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Gelasius Byakanwa, pengine ni nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, maandalizi kijijini?
Labda niseme kwamba kwa jumla maandalizi yamefikia zaidi ya 50%, kwa maana kwamba ile nyumba yake ya milele imefikia ujenzi. Kesho itakuwa ni kuweka malumalu kwa maana ya tiles, na tumeendelea kusafisha eneo ambako itafanyika ibada ya misa pamoja na watakapopata nafasi wa wananchi ya kuona na kuaga mwili kwa hatua ya mwisho. Kiujumla tunaendelea vizuri, pamoja na kwamba tuna huzuni mkubwa sana, lakini tunawajibika kufanya hiyo ratiba, na kufikia kesho pengine mida ya saa 5 6 tutaweza kuwa tumekamilisha kwa zaidi ya 80% kama mambo yote yatabaki kama tulivyopanga.
Ni wakati sasa wa kupokea ugeni mkubwa kutoka maeneo mengi ya hapa nchini. Tunafahamu Watanzania mamia kwa maelfu pengine watapenda kufika hapa Masasi. Pengine hali ya usalama ikoje mpaka hivi sasa?
Kiujumla mkoa wa Mtwara ni shwari, ni salama. Yapo matukio madogo madogo ambayo vyombo vyetu vya ulinzi vinaendelea kuyafanyia kazi, lakini niendelee kuhakikishia Watanzania wote, wananchi wote na wageni kutoka nje ambao wanapanga kuja kushiriki pamoja na sisi katika siku ya kumwaga hayati Benjamin William Mkapa kumpeleka kwenye nyumba yake milele, wajisikie wako kwenye sehemu salama, waje. Na tumeweka utaratibu mzuri wa kuwakaribisha wageni wote, kwa maana kwamba tumepanga utaratibu wa kuwapokea wageni kwa kuwaonyesha aina ya hoteli watakazofikia, lakini na utaratibu mzuri wa usafiri wa kutoka kwenye hoteli kwenda mpaka kijijini Lupaso. Kwa hiyo mkoa wa Mtwara ni shwari na tumeweka utaratibu mzuri sana. Kwa watu ambao wanaingia mitandaoni, nafikiri taarifa sasa za accommodations na usafiri ziko tayari mitandaoni kwa watu kuweza kujua, akaweza kufanya booking wapi au akawasiliana na timu yetu tulio nayo hapa ya kuweza kumfikisha huko, ya kuweza kupata sehemu ya kulala, lakini na usafiri wa kumpeleka kwenda mpaka Lupaso. Mtwara ni salama, pamoja na huzuni tulio nayo na majonzi tulio nayo, tunaamini kwamba tutamaliza hii shughuli katika hali ya utulivu mkubwa sana.
Na umezungumzia swala la usafiri. Usafiri huu ni usafiri binafsi ama pengine ni usafiri wa umma umeandaliwa kwa ajili ya wananchi?
Tumeandaa usafiri kwa categories za maana ya kwamba viongozi na wale wanaotegemea kuja Mtwara, tumeweka utaratibu wa kuwa na mawasiliano na unaratibiwa kwa karibu sana na mkuu wetu wa wilaya ya Mtwara ambaye ameandaa hoteli zote tulizonazo kwa Mtwara, Masasi, Lindi pamoja na Newala. Kwa hiyo wale viongozi wanaofikiria kusafiri kuja Mtwara wakiwasiliana na mkuu wa wilaya ya Mtwara atawaelekeza ni namna gani wataweza kufika kwenye hayo maeneo tuliyoandalia. Lakini tumepanga kuwa na usafiri wa mabasi kwa baadhi ya viongozi kuliko kuruhusu usafiri wa gari moja moja, kwa sababu pale kijijini tunaweza tukawa hatuna nafasi ya kutosha kuweza kuegesha magari yote. Wale ambao watafuata huo utaratibu itakuwa mzuri zaidi, lakini bado tutaruhusu watu kusafiri kwa mtu moja moja. Kwa watu wananchi wa kawaida tutawapokea wengine watakaoweza kuja kwa miguu, lakini tumepanga utaratibu wa usafiri kwa maeneo tofauti tofauti, na tunaratibu hili kupitia kwa wakurugenzi wa halmashauri pamoja na viongozi wa chama, kwa maana chama tawala, lakini tunaruhusu na watu binafsi wengine ambao na usafiri kuweza kubeba watu kuwaleta Lupaso na wao washiriki kuingia kwenye historia ya kumwaga kiongozi wao wa nchi.
Na mtazamaji, huyo ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa akizungumza machache kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ikiwemo muhtasari wa sehemu ya maandalizi ya mahali pale ambapo Mheshimiwa Benjamin Mkapa atazikwa pamoja na mambo yote yanayohusu usafiri. Kamera ya TBC itaendelea kubaki hapa Masasi na vile vile kijijini Lupaso kukufahamisha kile kinachoendelea. Mimi ni Paul Alphonse, kwenu studio.